فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu aliyefanya tendo la ndoa na mnyama kama kondoo? Iyadhan billah. Na huyo mnyama je, anafaa kuliwa baada kunajisiwa? Jawabu, mwenye ilmu wamekhtalafiana kuhusiana na mwenye kufanya tendo hili na mnyama kuhusiana na hukumu yake. Kuna kauli kwamba yeye afanyiwa hadi ya uzinifu kama mzinifu, ikiwa hajawahi kuoa ajalidiwe viboko 100, na kama wahi kuoa basi arujumiwe mpaka kufa. Ipo kauli apitishiwe yani hadi ya zina, na kuna kauli la yeye hato pitishiwa hadi ya zina, lakini atapewa adhabu nyingine ambayo ataiamua alhakim, yani qadhi ataamua adhabu gani apewe, kama ni taazir, ili yani kukemea kosa lake hili na kuonya wengine wasije wakalifanya. Kwa hivyo kuna khilafu baina ya wenye ilmu, na kuna wengine wanasema anauliwa tu, sio hadi ya zinaa, lakini anapasa auliwe kutokana na kuwepo riwaya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba imesema idha raaitum ar-rajula waqa ala dabba au ala bahima faqtuluhu waqtulu al-bahima, au kama ilivyokuja katika riwaya kwamba mkimwona mtu amemwingilia mnyama basi muweni na muweni huyo mnyama. Na wengine wakaidhoofisha hadithi hii. Kwa hivyo pana khilafu baina ya maulama kuhusiana na aliyefanya tendo hilo na mnyama. Na Sheikh Salimi, al-Imam Salimi rahimahullah, katika jawabati zake ametaja kwamba al-mashhur ni kwamba atapitishiwa hadi, yani iqabu maalum, lakini wameikhtilafiana namna ya kumpitishia hiyo hadi. Je, itakuwa ni hadi ya zina au ya kuuliwa tu moja kwa moja au vinginevyo? Kwa hivyo pana khilafu baina wenye ilmu kuhusiana na tendo hili, lakini tunanabihisha tu kwamba kama ilivyowahi kutangulia tanbihi kwamba hizi ukuba au adhabu za wahalifu kama zinaa na mengineyo hazipitishwi na watu mmoja mmoja au kundi la watu tu kuamua kama fulani kafanya zinaa tumuue au tumpige viboko. La, hizi ni adabu ambazo inatolewa na hakim aliyowekwa, yani na mtawala qadhi katika mahakama ya kisheria, ndio anaamua ipitishwe na inapitishwa vile vile na wanahusika katika vyombo vya dola, sio watu kujichukulia uamuzi wenyewe tu wakasema watamua fulani kamfanyia tendo hili mnyama kwa hivyo auliwe. La, kwanza pana khilafu baina maulama, na halafu kutekeleza adabu hizi kunakuwa kwa njia ya mahakama ya kisheria na vile vile wanaohusika na sheria. Ama kuhusiana na mnyama wenyewe, basi vile vile pana khilafu baina ya wenye ilmu. Fatwa inayotegemewa katika madhhabi ya Kibadhi ni kwamba mnyama yule achinjwe halafu afukiwe na ni haramu kuliwa. Na huyu aliyefanya ile tendo ikiwa si mnyama wake, basi anawajibika amgharimie, kwa maana alipe gharama yake, amlipe mwenye mnyama thamani ya huyu mnyama, kwa vile ameshamharibia mali yake, na mwenye kuharibu mali ya mwenziwe basi analipishwa. Kwa hivyo hii ndio fatwa inategemewa katika madhehebu ya Kibadhi, achinjwe yule mnyama, lakini haifai kuliwa, afukiwe, na ikiwa si mwake huyo mtu aliyofanya tendo hilo anatakiwa amlipe thamani yake mwenyewe. Na Katika madhahab nyingine vile vile ipo kauli hii. Ama kuhusiana na kuliwa, basi Almalikia, katika madhhabi ya Kimalikia wamesema asiuliwe, lakini wanasema hakuna dalili ya kwamba imeamuru auliwe, na ile riwaya kama tulivyosema baadhi waliidhoofisha na wao haikusihi riwaya hii. Na kwa upande wa madhhabi ya Kihanafi wanasema ikiwa ni milki yake basi anawajibika kumuua, na ikiwa ni milki ya mtu mwingine haimwajibiki yeye kumuua. Katika madhhabi ya Kishafi kuna kauli mbili. Kuna kauli kwamba ikiwa ni katika wanyama wanuliwa basi achinjwe, na ikiwa sio katika wanuliwa basi asichinjwe, kwa sababu itakuwa ni kuharibu mali bila ya faida. Kwa mfano punda, nakusudia kwamba anaweza kutumika badala ya kuuliwa au kuchinjwa. Na katika madhhabi ya Kihambali wanasema inawajibika achinjwe huyo mnyama ikiwa analiwa, ikiwa haliwi. Tayib. Taban katika madhhabu kuhusiana na mnyama wenyewe akishachinjwa au akishauliwa nini yake. Vile vile kuna khilafu katika madhahib nyinginezo. Alhanafia na Alhanabila wamesema huyo mnyama akiwa ni katika wanuliwa basi achomwe moto ili watu wasije wakamla. Achomwe moto, haifai kuliwa na, lakini achomwe moto madamu ni katika wanyama wanuliwa ili wasije watu wakamla. Almalikia wanasema inajuzu kuliwa akishachinjwa, inajuzu kuliwa hata huyo alifanya naye ile tendo na mjuzia kumla, kwa sababu wanasema hakuna dalili iliyomharamisha. Na katika madhhabi ya Kishafii kuna kauli mbili. Moja ni kwamba inajuzu kuliwa kwa mwingine au huyo aliyofanya naye hilo tendo, na kauli nyingine kama Alhanafia na Alhanabila haijuzu kuliwa. Kwa hivyo pana khilafu kuhusiana na huyo mnyama. Kama tulivyosema, kauli inayotegemewa katika madhhabi ya Kibadhi ni kwamba anachinjwa nafukiwa, na ikiwa huyo aliyofanya naye hilo tendo si mwenyewe, basi anawajibika kumlipa thamani mwenyewe. Na hivi ndivyo inawajibika katika madhehebu nyinginezo, lakini wamehtilafiana kuhusiana kula au kutokula. Kama tulivyosema, yani Alhanafia na Alhanabila wanasema atachomwa moto akiwa ni mwenye kuliwa ili asiliwe, kwa maana wao haruhusu kabisa kuliwa. Ama Almalikia wamejuzisha kuliwa, na Shafiia vile vile kauli moja inajuzisha na nyingine haijuzishi kuliwa. Wallahu a'lam.